Mtoto wa Mudi kilichomponza siku ile ni papala zake. Sasa anakuambia mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa unategemea nini? Mtu anakwambia umekosa nyumbani kwako. Mtu kaja mpaka kwako unaona kabisa kashapoteza mwelekeo, unashindwa kuja kumfunga. Alafu unaenda sema unaenda kupindua meza kule, wakati Waarabu wanajulikana wana fitina, wanaanzia kwanza uwanja ndege kitua na kufanyia fitina wewe mpaka siku ya mechi. Unakwendaje kutoka mtoto wa Mudi? Wale biashara yao ishaisha. Papala ndo zilizowaponza. Mimi sinakwambia.
Wao wanasema lazima waingie nusu finali.
Nani nusu labda aenda kapime unga kwa mua. Nusu zipo aina nyingi shehe. Unaweza kwenda kupima unga nusu, unaweza kwenda kupima mchele nusu, unaweza kwenda kupima hata pombe zipo nusu. Kwa hiyo nusu hiyo ambayo naizungumzia watoto wa Mudi, nusu ya sukari nayo ipo.
Lakini wewe mzee wa Utopolo,
Hata maji yapo napo, na hata maji unasema bwana sasa hivi kichwa kinaniuma siwezi kubeba maji. Unaweza ukasema bwana hii ndoo naona beba maji nusu. Kwa hiyo kila kitu nusu, lakini sio nusu ya klabu bingwa. Klabu bingwa shapotea wale shehe.
Lakini mzee wa Utopolo ni kama unafurahia Simba siende nusu finali.
Nani mimi?
Lakini kwa nini uweki uzalendo mbele?
Mimi nisiwe mnafiki jamani. Na mimi nikiwa kama rais wote Tanzania unafiki waga spendi jamani. Kwanza mambo ya uzalendo nishakataa tangia muda. Walivyosema kwamba tuwaunge mkono nikawa najiuliza watoto wa Mudi kwani tuwaunge mkono amekatika mikono jamani. Nilishasema katika safari kila mmoja na mashabiki zake. Watoto wa Mudi wana mashabiki zao tena wameweka mpaka viingilio. Na sisi Yanga kuna mashabiki zetu viingilio vyetu bure. Wanasema hata ukienda kwenye dini ya Kikristo inasema kila mtu abebe mzigo wake. Sasa nilishamuona mtoto wa Mudi kashajitwisha roba la misumari. Mimi nimejitwisha mzigo wa pamba. Sasa kwa nini niende nikateseke mimi? Misumari unavyojua ukijitwisha kichwani shehe. Wewe ushawahi kumuona mtu amejitwisha misumari kichwani? Wewe ushawahi kuona? Unajitwisha maji, unajitwisha pamba.
Kwamba mzigo walionao hawezi kubeba.
Kwa sababu misumari kama ukitaka uamini kama misumari inatoboa, bwana kati ya mimi ndio inajulikana kabisa aliyojitwisha roba la misumari ile alotufuliwa ile. Kwa sababu kajitwisha roba la misumari imemtufua. Mimi nimejitwisha roba la pamba. Ha, nabaki linanineza neza ndio mpaka sasa hivi unaona. Ndio maana nimekwambia mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye timu 8 zilizoingia robo finali, alogongwa huyu ni mmoja tu. Timu 7 zote. Yaani hao wote 6 wametoa sare, alafu yule mmoja akapata ushindi dolari, na alafu mtoto wa Mudi ndo kagongwa katika timu 8 hizo. Kwa hiyo ina maana ni jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi alisha, wale wengine walikuwa wamejitwisha roba la pamba. Mtoto wa Mudi amejitwisha roba la misumari. Sasa misumari hii kwa nini sikutufue? Na ndio maana akatufuliwa pale. Na kingine ambayo mtoto wa Mudi nilimkatia tamaa, kwa sababu mtoto wa Mudi mimi najua mpira yake ni ukinyemba. Sasa nilivyoona wale mashabiki zao waganga kienyeji wamefungiwa kwenye mechi ile ya walicheza na wakopesha mabeseni nani Waha. Nilivyoona wamefungiwa ilikuwa Chamanzi ile. Nyinyi mnaikumbuka ile. Kuna wale watu wao kama 8 hivyo wamefungiwa wale. Sasa wale ndo waganga kienyeji wazao kubeba mizigo aka ukinyemba aka ma wizard. Sasa nilivyoona wale wamefungiwa nikajua watoto wa Mudi biashara tena ya ukinyemba ndio imeshaishia hapa. Kwa hiyo sasa nikasema sasa leo tunakwenda kuangalia mpira ule ambao wakusajilia kina Chama, mpira unaosajili kina Saido. Sasa mpira ambao wakusajili kina Saido wanacheza tu weupe, hamna ukinyemba, hamna chane. Ndio ule tuliona juzi pale. Ule ndio mpira wa watoto wa Mudi. Lakini sio la goli 6 ule, ule goli 6 ule ukinyemba ule.
Ule wa Jwaneng Galaxy.
Ule alocheza na wale nani wale makilikili wale. Ah, ule ukinyemba mtupu kaka. Sasa kama sasa ile aha, watoto wa Mudi watasema kwamba watoto wa Mudi ile ndio timu ambayo iliocheza goli 6.
Ule ile ndo Simba yenyewe. Wanasema sasa ile ndo Simba. Ile ya Jwaneng Galaxy.
Sasa inaijua mimi nikiwa kama rais wote Tanzania na kuhesabia. Naijua mimi watoto wa Mudi ambao wanacheza kwa usajili wao wenyewe binafsi. Wanakwenda kina Chama akiwa safi, kina Saido akiwa safi, yule nani yule wanamuita Kibu Dennis msafi. Ile mechi waliocheza na kina Mbangula ile Morogoro kule. Ile ndio Simba naijua mimi sasa. Alafu nyingine ile tulowapiga 5 ile. Ile ndio
Ile Simba iliyomfunga Wydad.
ile ilomfunga.
Wydad goli 2.
Nimekwambia yani ukiona watoto wa Mudi ameshinda, hiyo sio Simba inayojua mimi. Alafu kwenye mechi kwenye Simba moja inayojua mimi, ile ilogongwa Morogoro na Mbangula, ile tuloigonga 5, ile ilogongwa na Halali juzi, hiyo ndo Simba naijua mimi. Na ndio maana kwenye michuano hii tunawaambia mpaka na nyimbo kabisa kwamba wanakwambia kuna nyimbo ile nyimbo wanasemaje watoto wa Mudi wale wanakwambia ile nyimbo nimeshaisahau pale. Sio leo toka zamani, Simba mbona ni paka. Sio leo toka zamani, Simba mbona ni paka. Na ukimwangalia vizuri vizuri Simba na yule paka, yani haona utofauti, labda utofauti ni ukubwa. Simba ni mkubwa, alafu huyu paka ni mdogo mdogo.
Simba ni mnyama hatari porini.
Ni mnyama. Unajua watoto wa Mudi ukiwasikiliza kwa umakini wanakuambia Simba hanyatiwi, lakini sio Simba unemjua mimi. Simba sasa hivi hata unamtimua hata na kutila mnazi tu. Jamani Simba huyu kweshiria mbali shehe. Kama uamini jamani, sasa wanakwenda kucheza tarehe ngapi? Jamani mimi nacheza tarehe 5 siku ya Ijumaa. Sawa? Alafu yeye anaenda kucheza Jumamosi Na Walali. Alafu CAF walivyo sasa, CAF wamebadilisha sasa. Maana walivyokuwa walianza wao Ijumaa. Watu wengi wakasema kwamba Mwarabu umfunge siku ya Ijumaa jamani. Katoka msikitini kule jamani. Na kanzu ile anapiga tu dua. Wakba swala takbir, mtoto wa Mudi. Akamwambia mtoto wa Mudi, Mwarabu hajawahi kufungwa Ijumaa. Alafu sasa Yanga akachukulia Jumamosi, sema Yanga akasema kwa sababu unakwenda kukutana na Mamelodi ambaye yuko bora. Mwisho wa siku sasa mtoto wa Mudi kweli Ijumaa ile Mwarabu hajawahi kufungwa na maana kadhaa kachapika pale, kagongeka, kadufuliwa pale. Alafu sasa sisi tulivyoenda kucheza tukaenda kutoa sare. Sasa CAF wamechange sasa. Mimi nakwenda kuanza kwenye siku ambayo alianza mtoto wa Mudi hapa Ijumaa. Alafu sasa mtoto wa Mudi amebadilishwa anaenda kucheza Jumamosi kule Halali. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba wamewafanyia wepesi, lakini kwa timu hiyo watoto wa Mudi wale waganga madam wamefungiwa, mtoto wa Mudi hatoki. Sasa kukija kwenye swala la uzalendo, mimi sio mrafiki. Hata Mama Samia mwenyewe nilishakataga tangia muda. Unajua katika kukataa mahakamani, ukiamua kukataa kataa moja kwa moja, na ukiamua kukubali kubali moja kwa moja. Mimi nilishakataa tangia zile hamasa zile, nilisema kwenda kuwaunga mkono watoto wa Mudi. Kwanza mimi siwezi kushangilia mnyama. Kwanza mimi uzalendo mimi sina uzalendo kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa inavyocheza huna haja kuja kunama. Mimi nikiona tu kwenye app ya TFF na kwenda moja kwa moja kwenye timu ya taifa kwenda kuipa hamasa. Na kama ipo mbali, kila dua itakwenda kwa nani? Kwa timu, kwa Taifa Stars. Yaani huna haja. Mimi katika wazalendo katika nchi hii, mimi number 1, naitwa rais wa Tanzania. Kwetu Iringa tu.
Lakini uisapoti Simba kama mzalendo namba 1.
Kwenye ngazi za vilabu huku kila mtu abebe mzigo wake. Ukiangalia hata jezi na Toto Mudi ni vitu vile tofauti shake. Wana jezi nyekundu weupe. Alafu mimi na golden nif, wewe ukanivalisha jezi nyekundu kweli jamani? Mimi siwezi, nilishakataa hata Mama Samia mia nilimwambia Mama Samia na utanisamee bure kuwashangilia watoto wa Mudi mimi siwezi. Siwezi kushangilia mnyama mimi. Hata rais wa michezo yule, nani yule waziri wa michezo, nilishakataga tangia muda nikamwambia utanisamee bure, mimi siwezi kushangilia mnyama jamani. Mwenye kubeba loba la misumari jamani. Alomwambia sajili wachezaji wazee na wabovu nani? Tulimwambia sajili anazurura
Polo ina maana ya Al Ahly walicheza chini ya kiwango dhidi ya Simba.
vibaya sana. Ukiangalia nimekwambia hivi, Al Ahly katika mechi aliocheza tarehe 29 na zidi ya watoto wa Mudi, yani kama angekutana na sisi alafu tukapiga ule mpira kanyaga twende kama tuliowapigia wale nani Mamelodi yake akina Mama Meli, bwana Al Ahly alikuwa anakufa saba hapa.
Sio wenyewe wale ambao tunawajua.
Kwa kiukweli kabisa, kwa sababu amecheza, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye ubanda nimewaangalia Al Ahly jamani. Jamani walikuwa wanakamata, walikuwa wakiwa na mpira. Yaani unachukua kama sekunde kadhaa tu washanyang'anywa mpira. Wakipiga pasi wenyewe wale wachambuzi wa mpira wanakuambia kapiga pasi mkaa. Bwana pasi ishapotea. Watoto wa Mudi siku ile naweza nikasema walikuwa kwenye ubora lakini hawakuwa makini. Sio tunaelewana sijui. Yaani watoto wa Mudi siku ile walikuwa kwenye ubora lakini hawakuwa makini. Na ndio maana hata ukienda kwenye position mtoto wa Mudi alimiliki, hata kwenye kona mtoto wa Mudi kamiliki, lakini hata kwenye zile pasi zile ukiangalia vizuri vizuri watoto wa Mudi walimiliki. Al Ahly alikuwa ni mbovu, na ndio maana wale walivyoona amepata lile goli la kwanza dakika tena sio ya 9 tu biashara imeshaishia hapo. Mpira ulikuwa unacheza siku ile unaweza kama wanasema kwa poteza muda ile, kwa sababu ukiangalia walikuwa wanashambulia kwa kushtukiza, alafu wakishaona wanashambuliwa wanajidefense, wanarudi wote nyuma. Unaona sasa, na wakati mpira kama huo mtu ambaye anatumia ule mpira wa kujidefense kurudi nyuma, sasa akikutana na Yanga ambayo inakwenda mikiki mikiki, kwamba wanakwenda kama nyuki kwenye lango la mpinzani, sasa ule wako ukutane na yao yao ipo kwenye ubora wake, bwana tungemninginiza tano. Lakini mtoto wa Mudi yule, kwa sababu yeye mwenyewe sasa alikuwa na mpira mbovu, ndo na papara nazo ndo zilizomponza. Hebu angalia kwanza, angalia alivopasa, alivyokosa yule nani Kibu Denis, angalia alivyokosa nani yule Saido, angalia alivyokosa huyo Chama mwenyewe. Ya unaona ni jinsi gani kwamba Al Ahly hakuwa kwenye ubora. Mtoto wa Mudi sielewi, labda sasa ndo nachukulia ule sijui ndo ukinyemba ule, ndo maana watoto wa Mudi wale bila ukinyemba ndo mpira wao kama ule pale. Lakini kama ungekuwa na quality ya wachezaji ambao unajua kabisa anakwenda kukitafuta nini uwanjani, Al Ahly alikuwa anakufuka. Yaani kwanza mtoto wa Mudi mechi ile alikuwa anakuja kuimalizia hapa hapa. Hebu angalia, nimekwambia hivi, yani mtoto wa Mudi zisingekuwa zile papala zake zile. Unajua siku zote papala nazo upoza. Wewe unafika karibu na goli, wanaita wenyewe kwenye kimbala mwenze au kuna moja hiyo ya alikuwa suicide, yani anamuona kabisa kipa kashapotea. Bado kalala kipa, bado yetu tunaona anampasia mikononi. Kwa nini? Piga hata huku miguuni upande wa kushoto huku. Piga hata huku anakolalia njiwa.